Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Khadija Kopa. Tunafahamu leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hivyo hapa kuna video mbalimbali ambazo zinapostiwa za Khadija Kopa akiwa na mwanaye Zuchu. Khadija Kopa anasema kwamba watoto wa mwaka 2000 wana vitu vingi kweli. Mtu mmoja unakuta anatumia bangi, sigara, pombe, shisha, mavitu mengi, makorokoro mengi. Anasema hivi jamani, huyo mtu mmoja huo mwili wake unakuwa vipi? Kwa sababu mama anasema makorokoro mengi kweli kweli, unamkuta mtoto mdogo anajipakia. Unaona bwana, yeye yuko anakunywa zake juisi ya matunda. Hana shida kabisa, mama wa watu anakula zake vitu natural kabisa. Unaona bwana. Sasa hapa baada ya kuwa imepostiwa hii video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Watu wa siku hizi mna mambo mengi ya Mungu,
Jamani, tuna nini?
Ndio maana miaka michache.
mara shisha, mara sijui gomba, mara sijui tumbaku. Makorokoro yote hayo yenu nyie.
Tunataka shisha, shisha, shisha.
Watu wa siku hizi mna mambo mengi ya Mungu,
Jamani, tuna nini?
Ndio maana miaka michache.
mara shisha, mara sijui gomba, mara sijui tumbaku. Makorokoro yote hayo yenu nyie.
Tunataka shisha, shisha, shisha.
Huyu akaja akasema kwamba mtagi rafiki yako ambaye anatumia kitu kimoja kati ya hivyo ambavyo Khadija Kopa amevitaja hapa. Huyu akaja akasema kwamba angalia sura imejaa mkorogo, alafu mwasema Watanzania wazuri. Huyu akaja akasema mkorogo upi? Au huyo bibi humjui mwenzetu nini? Tukutambulishe. Anasema kama hujui, huyu mama hapo hajawahi kujichubua tangia usichana wake upo. Na kama mnaona uchungu sie kujipodoa, kwa nini na nyie msijipodoe? Eti natural msitu, kwamba eti natural, kwani nyie msitu fyu? Anasema jamani, hamna hera nini, ila msijisemee, mnapenda kuwa kienyeji hivi. Mtu anakaa kwenye mabati full suti. Anasema kwamba hiyo nguvu ya kujipodoa itolea wapi? Hebu wacha nicheke mie. Akaja akasema pia kwamba asikuumize kichwa mshamba huyo, achana naye. So huyu hapa anasema kwamba eti mtu unamkuta yuko kwenye mabati full suti. Kwani mabati ya suti ndo ya aje jamani, meupe au? Kwa sababu hata kama akipiga meusi bado ni full suit. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba huyu mama ni mzuri sana na anazeka na uzuri wake. Anasema kwamba yani aga sichoki kumwangalia. Huyu akaja akasema subiri atoe kope kama hujakimbia. Akaja akasema kwamba tuacheni jamani, tuna njia zetu. Kwa sababu kwamba sura ya Zuchu, sauti ya Zuchu nimeipenda mashallah. Kwa sababu kwamba huyu mama makeup tena vipi? Kwa sababu kwamba mshangazi kama mshangazi. Yakaja akasema kwamba shisha yenyewe ni flavored tobacco, ni sigara iliyopoa. Yakaja akasema pia kwamba bi mzuri kweli kweli huyu. Bi mzuri na anapendeza kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mama yetu mrembo sana mashallah. Kwa sababu kwamba bi mzuri sana mashallah, Khadija Kopa ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba Zuchu alifanana sana na mama yake jamani. Mama yake bado yuko moto. Anasema kwamba na ndio hivyo anaelekea miaka 60. Kwamba ndio hivyo anaingia miaka 60. Anasema kwamba yeye hata Zuchu yeye hata tamaniki. Akaja akasema kwamba Zura da. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli mimi nampenda sana Khadija Kopa, hanaga makuu mama wa watu. Maanake watu wanamsifia sana Khadija Kopa kwamba mmoja kati ya wasanii ambao hawanaga makuu sana. Mwingine akaja akasema we King'ang'a una mambo kweli, tumuishi mama yako alafu mama zetu tutawishiwa na nani? Happy birthday mama, happy birthday to her Khadija Kopa. Leo nimegundua hii okay. Sasa kwamba happy birthday Bi Khadija Kopa, umri mrefu, inshallah enjoy your day.
Wala usisikilize maneno ya watu. Anasema kwamba Zuchu wewe tunakupenda sana sisi. Akasema kwamba tulikuwa tunafanana sana udugu. Happy birthday Bi Khadija. Happy birthday mama, happy birthday Malkia, happy birthday to you mama, happy birthday Khadija, happy birthday Malkia wa Mipasho. Mungu akupe umri mrefu, busara, hekima pia. Happy birthday to our mama, Allah azidishe maisha marefu kwake. Hapo Diamond Platnumz amefalling, kwamba hapo Diamond Platnumz amefalling kwa Sara. Da, maisha haya. Akasema kwamba happy birthday mama yake Zuchu, happy birthday mama yetu mzuri, happy birthday mama, happy birthday Bizura. Huyu akaja akasema kumbe ulikuwaga chibonge, kwa sababu kwamba tuliozaliwa pamoja na mama Zuchu tujuane hapa. Huyu akaja akasema happy birthday mama na mama, tupo top in da, Allah kujali afya njema. Zuchu najiuliza kwa nini mimi naonekana nina fujo mchanga, kwa nini mimi naonekana na fujo mchangamfu, sina ugeni na mtu. Kumbe mama mkubwa, tumezaliwa mwezi mmoja. Khadija Kopa, happy birthday, happy birthday day. Malkia wa Mipasho, mimi umenipita siku moja tu, but same month, different date. Mimi tarehe 5 mwezi wa 5. Happy birthday Zuchu. Sawa, lakini Zuhura zamani ulikuwaga yes, kwamba uishi sana Khadija Kopa. Huyu akaja akasema kwamba da sasa, anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu uko na pata tu raha kwa mama. Happy birthday to her. Happy birthday mama. Kwa sababu kwamba happy birthday Bi Khadija Kopa. Kwa kweli nitumie hata 300,000 tu nifungue biashara. Wanawake warembo mnaopenda utamu kunoga na kufikisha kileleni, fanyeni kunifollow. Happy birthday Queen Mom, happy birthday mama, happy birthday malkia wetu. Kwa sababu kwamba happy birthday Queen, happy birthday mama wa taifa, mama yetu, Allah akupe mwisho mwema. Bi Khadija wewe ni we love you. Kwa sababu kwamba happy birthday malkia wa taarabu, happy birthday, Mungu akujali afya njema na umri mrefu. Mimi kama mshenga na mtakia heri mama mkwe. Huyu akaja akasema pia kwamba happy birthday my mom, happy birthday mama, happy birthday mama yetu, rafiki yetu kipenzi, happy birthday to her. Aishi miaka mingi yeye, yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Maisha marefu Khadija Kopa, mzaa chema mama Zuchu, happy birthday kwake.